Aje, nawapenda sana. Mko aje by the way? Hebu kuja hapa, kama unaendanga kwa peji ya mtu unaanza kucomment, "Oh God of someone sijui locate me. Oh God of sijui locate me. Oh tap tap for the blessings. Oh tap tap for the..." Pukujeni hapa sasa, mutap tap for blessings from Warren. Huyu Warren songo mdogo tu ametokea hivi, ako na miaka 15 lakini tayari ashakuwa songo. Huyu amebarikiwa na mtoto juzi. Huyu Warren mwenye ni bwana ya Whitney. Kujeni hapa sasa. Mnawananga kwa comment section. God of Warren and Whitney, please locate me. Haya, endeni sasa akawaroketi huko Telegram. Endeni God wao akawaroketi huko Telegram. Ni wasichana wangapi mmetusi wanaume wenyu? Ona watoto wadogo wadogo wanaendelea, ona wewe uko hapa, wewe uko hapa. Ehe, huyo bwanako akiamuka umkute kwa choo ameweka simu vile nimeweka hivi, ama ako kwa kitanda ameweka simu vile nimeweka hivi. Si utatoroka utamwacha? Unatoroka unamwacha ya nini na ulikuwa umesema anafaa afanane fulani? Mimi nimeinua mikono yangu juu, nimepiga magoti chini, nimesema kutoka leo sitawahi tamani maisha ya mtu. Mungu nisamee kwa wale wote nimekuwa nimetamani maisha yao Mungu, na sijui walianzia wapi. Niko mbele yako saa hii na kuomba nitoe hiyo ujinga katika jina la Yesu. Mimi nimeamua tu kuishi maisha yangu ya kiumasikini, kupanda polepole. Mungu ukisikia kuniinua, uniinue. Sema amen kasi hii. Sema amen takataka hii. Mwenye umeshinda ukitaka maisha za watu zenye hata hujui wanatoanga wapi hizo pesa. Ni wangapi mnasemanga ungepata boyfriend kama huyu jamaa? Ungeishi vizuri. Wachana na hiyo. Mumeona hii kitu yake? Mumeiona? Alafu niwaulize. Unajua nyinyi wewe huenda mkasahau. Huenda mkasahau, lakini watu wa mazene kama mimi hatusahauingi. Sasa iko hivi. Acha niwaulize swali. Ngoja nichukue kiti nikae. Iko hivi. Iko hivi. Sasa niwaulize. Kuna wale wa Kisii walikuwa 13. Walikuwa wamepanda, walikuwa wamepanga line. Whitney si yeye alikuwa namba 4. Huyo Warren si alikuwa namba 4, wale wa Kisii wenye walikuwa wamepanga line wakifanya ile kitu. Si namba 4 si huyo Whitney? Amini Warren. Unajua ya majina inafanana na Warren and Whitney. Si Warren alikuwa namba 3 ama alikuwa namba 4? Hebu mwende muangalie hiyo video tena vizuri. Alafu huyu Warren ni kabila gani? Huyu Warren ni kabila gani? Haya, achana na hiyo sasa, tuende kwa comment section kwa hiyo video. Hey, mwingine anasema inakaa tambe za stove. Mwingine anasema inakaa mkono sweta. Mwingine anasema hii si hii imesaa. Mwingine anasema huyu lazima atakuwa anafirwa. Haezi fanya hivi kama afirwingi huko mkundu huko nyuma. Yaani kila mtu ako na opinion yake. Sasa cha maajabu pale mahali unasema ile comment yenye nikienda kwao kila wakati naipata, God of Warren and Whitney please locate me. Sitaiona. Hamtaki kuroketiwa tena? Mumekataa maroketi. Tena maroketi hamtaki? Hamtaki maroketi? Hebu tukome. Hebu tukome kutamani maisha ya mtu ambayo hatujui mtu ameanzia wapi. Tukome kutamani maisha ya mtu yenye hatujui mtu ameanzia wapi. Tunasikizana mpaka hapo. Koma. Ninajua watu wengi mmeishi kutamani maisha ya huyo. Wanasema hiyo ni past tense, si past tense. Hiyo kitu ni mgeni bwana. Hiyo kitu ni mgeni. Sijui kama umewoji hiyo yenye anatoa sauti. Na nikikwambia kunyonga ni kutamu hamtaki kusikia. Kunyonga kuna raha yake. Kunyonga kuna raha yake. Nawaambianga kunyonga kuna raha yake. Ama pia mimi nitamaliza waanike zangu. Hapo sasa ndio shida inatokeanga ukiwa mudako. Najua ukiwa mudako alafu ujulikane na watu wawili watatu, ndizo hizi vitu zako zinaanzanga kutafutwa. Anyway, mwenye ako na zangu wachilia. Kama unajua uko na zangu wachilia. Na nilisema ukipatana na nudes za mtu, wacha kuweka kwa simu yako. Wewe mwenyewe uko na zako. Kwa mango zako. Alafu tena umepatana na yangu, acha kuaibisha mwingine. Kuaibisha nini na mimi ndio niliacha itoke. Nisambaseni, nisambaseni. Ukipatana na yangu iachilie iende. Iachilie iende. Sasa tuendeni huko tukaseme God of fulani locate me. Tap tap for replacing it. Haya, wakati wa ile nyumba sasa. Wakati wa ile nyumba. Hebu endea comment yako.
Hebu endea comment yako. Hebu endea comment yako. Umeona mahali watu wanapata pesa? Umeona mahali pesa zinatoka? Na siku hizi hiyo ndio kazi peke yake imebaki Kenya. Hakuna kazi ingine Kenya. Kazi imebaki Kenya is either ukuwe gay ama unyongeze uanike vitu zako Telegram kama Kanini. Alafu kitu kingine acha niwaulize. Kwani sisi wenye tunaendanga kwa comment section mahali mkunduze, mahali kitu imeanikwa, huwa tunatafuta nini by the way? Hakuna hata moja yenye imeanikwa tukaipigia makofi. Kila ingine mnaitoa makosa. Kila ingine mnaitoa makosa. Mnatakanga aje by the way? Mnatakanga ianikwe gani ndio msiitoe makosa? Ile kitu ameshaitoa makosa 100%. Ule mwanaume mwenyewe anafanyanga ile kitu na Kanini. Amuja waitoe hiyo mchuruzi yake makosa. Meaning kila mtu anaitaka. Iya amuja ita hata mimi sijaitoa makosa. Mimi sijaitoa makosa kwa sababu imeenda hivi alafu ikawa, imeenda hivi alafu ikawa hivi, alafu ikaenda hivi. Hiyo kitu. Hiyo hakuna mtu ameitoa makosa. Sasa kama haujaona hiyo video please nakuomba. Kama hujaona hizi, mimi si unani DM tu ninakutumia. Sio yangu, mimi nimeipata. Siwezi jiekea, mtu ametoa vitu zake tupeane ya trend nianze kunyimana halafu. Nimepewa pule na kupea pule. We kama unataka kuja nikutumie. Halafu kitu kingine, kama uko na bwanako na unaona anaweza fanya hiyo kazi, msilale njaa na alimisi iko kwa duka. Chukua alimisi, kama achui utamfunza. Weka hapo Telegram, mlipwe, sitawasaidia. Another thing, kama bwanako ni mgumu anaweza tumika mkundute mkwe waposi, tumia hiyo kitu, bora uweke bwanako siri. Tunaelewana? Saa hii ni pesa. Kenya hakukaliki bila pesa na hakuna business. Usome usisome hakuna kazi. Kazi yenye utaweza fanya for free ni kuanika hizo vitu zako watu wanunue huko mtandaoni, na unyongeze wazungu, unyongeze wa Pakistani. Cha muhimu fungua PayPal, juu watakulipa na madora. Kama hujui kufungua PayPal, nitafute nikueleze vile unafungua PayPal. Ukifungua PayPal, anza hiyo kazi, nyongeza wa papa. Hata wewe mwanamke mwenye unafanya umaraya Kenya, wacha. Nenda chukua simu ya mkopo, kuja fungua, weka vile nimeweka hivi, fungua litanyo lako, anza kunyonga. Nyonga na kisu, nyonga na panga, nyonga na jembe, nyonga na shoka, weka hiyo kitu yako kwa mtandao. Itasambaza na utaenda mbali. Na hivyo ndio utakula. Angalia Cindy. Cindy alianzia wapi? Na ako wapi saa hii? Sweetheart, usikalie kitu umepewa na mamako hapo kikikuumiza. Wanaume, wapi choku? Amerika. Wanaume ni wangapi wako Amerika wanatumia sehemu zao za siri? Sehemu yao ya siwechi inawakulisa na wewe uko hapo. Siwezi olewa na mwanaume anafirwa mkono. Na utaki mwanaume hana pesa, unataka aje? Saa hii mtaanza kuambia huyo sijui ni Whitney ama sisi kana mwanaume kama huyo hame aende wapi? Kitanda amekuwa akilalia imenunuliwa na hiyo pesa. Ukianza kuhama utatoa hiyo usingizi kwa hiyo kitanda ukae. Sahani umekuwa ukitumia ilinunuliwa na hiyo pesa. Kila kitu at least umekuwa ukitumia imenunuliwa na hiyo pesa hiyo hiyo imetoka hapo hiyo umeona. Unatoroka utarudisha uwezi. Sasa kaa tu, ambia bwanako kama ukikuja kulikuwa na tu pesa alafu tumeanza kupungua, mwambie arudi kasi yake. Maisha ikuwe kama kitambo. Niko sure huyu mwenye ameamua kutoa hizi vitu za huyu Warren ni huyo mwenye hiyo sauti. I think Warren aliona sasa nimeoa, kitanda sasa iko busy kila wakati, sitapata time ya kufanya hii kazi. Ndio ule akakasirika, akasiachilia. Sasa mimi advice yangu tu Whitney mwenye ameolewa na Warren, Whitney sweetheart, hiyo kazi ndio imetengeneza bwanako. Hiyo kazi ndio imefanya ukampata ako standard yenye angekuwa. Hiyo kazi ndio amekuwa akifanya, wenzake hawafanyi, wako nyuma. Yeye tu anaifanya ako mbele. Sasa kitu utafanya, saidiana na bwanako kufanya hiyo kazi, muendelee maisha yaende mbele. Mimi nitakuwa wewe, tutasaidiana. Alafu wewe Warren fanya hivi, tafuta halisi ya Kanini. Sasa hiyo kitu yako na hata isimami, unapaka mafuta isimami, hiyo halisi ya Kanini hata kuuma tu.
Hiyo usitafute Alicia Kanini, hata kuuma ateme chini. Wewe danganya tu nayo watu hivyo. Anyway. Hai, ni kugumu. Thank you for watching lakini.